Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji wa QTV popote ulipo, ikiwa leo tumekita kambi katika maeneo ya Mamba Village. Unavyoangalia hapa nyuma ni mamba wameweza kuweza kutulia hapa baada ya kwamba wanaotajua. Wapo mamba wasiopungua 70. Nasemekana kwamba yule mkubwa zaidi ana miaka 44, anajulikana kama Big Daddy. Nimefundishwa kwamba mamba ambaye ana kichwa kidogo, tumbo kubwa, mkia mfupi, huyo ni mwanamke, na yule ambaye ana kichwa kikubwa, tumbo dogo na mkia mrefu ni mwanamume. Kumaanisha kwamba unaweza kujua mamba wa kike na kiume kuangalia kichwa. Kikiwa kikubwa ni mwanamume, kikiwa kidogo ni mwanamke. Na ndio hapa tunaangalia jamii ya Wapokot ambayo inaenzi utamaduni wao. Sio utamaduni wa kuweza kufuga mamba, utamaduni wao ni kuweza kuenzi miti. Na kuna mti unajulikana kama Simoto ambao unapendwa sana. Wanaimani kwamba mti huo ni mtakatifu sana tena sana. Luke Wasike alikuwa Pokot na taarifa yake anaanza makala ISEME, ikiwa leo tuko maeneo ya Mamba Village.
Safari yangu kuelekea mjini Lodwar nikitokea Kitale, navutiwa na mti mkubwa kando kando ya barabara na kujiuliza kwa nini wajenzi wa barabara hii inayoiunganisha Kenya na Sudan Kusini hawakuondoa, ikitiliwa maanani kuwa kuwepo kwa mti huu kwaweza kusababisha ajali. Nilimtafuta mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii ya Pokot, Mzee Master Itlokles.
Kilikuwa na mtu mmoja alikuja katika chini ya miti hii na mtoto yake, bwana na bibi yake na mtoto mmoja, na akaishi chini ya miti hii akipikia chakula yao hapa, sababu kile chakula yenyewe sasa kilikuwa ni mtama. Na baada hiyo ilikuwa ni wakati ya ukame, na mtoto akafariki hapa. Wapokot akafanya kimila hapa, na baada ya kufanya kimila, hata watu ambao wanajulikana kwamba kama ni Masai ilikuwa anakuja kumsikia hapa wakati ya ukame.
Mti huu hutumiwa kufanya matambiko aina aina, hauathiriki kwa vyovyote vile, hata kije kiangazi cha aina gani.
Kingine akichipuka hapa namna hii, hawezi uwa hii, hawezi
Hii itaua hii.
hawezi uwa hii itakuwa ile ingine.
Sasa miti ingine huwezi ng'olea.
Hapana, hakuna hata kinyemelea namna hii. Huyo miti ingine akinyemelea hapo anauliwa.
Unajihisi kuwa salama chini ya mti huu, na endapo umelemewa na kiu ya maji, kiu yako hutoweka pindi tu ukiketi chini ya kivuli cha mti huu. Aidha, matawi ya mti huu hutumiwa kuwabariki viongozi au watu wanaotaka baraka kutoka kwa wazee. Majani yake pia hutumiwa kumlaani mtu yeyote ambaye ameikosea jamii ya Pokot, kwani inaamini ndiyo ngome ya mababu. Unapochana tawi la mti huu, yanatiririka matone yanayofanana na maziwa. Naarifiwa kuwa yakidondoka matone hayo ni lazima madhara yampate mhusika.
Mtu akikata hii miti atapata laana kabisa, wakati maziwa yake yanalia, sababu kuna maziwa mingi ndani na historia yake ni mingi.
Pia zipo taarifa kwamba dereva wa tingatinga lililokuwa likiikarabati barabara hii alijaribu kung'oa mti huu, ila sauti isiyojulikana ikasikika ikitokea katika mti huu ikimuuliza kwa nini alinuia kuharibu makazi yao.
Hakuna mtu utinga alikuwa pitia hapa aliuliza wazee kwamba hii miti kana namna gani tung'oe. Wazee akasema hapana, msing'oe hiyo miti.
Nikiripotia makala ya ISEME kwenye runinga ya QTV kutoka Pokot Magharibi, jina langu ni Luke Wasike.
Na mama tulipo tuko ndani ya Mamba Village na wao wameweza kunizunguka ni mamba watoto umri wa miaka 6 kwenda 9, meno yao 44. Ukitafakari watoto hao wanakupeleka kwa mtoto mmoja ambaye aliweza kuiba shilingi 50,000 na akakimbia kwenda kununua soda na mpira. Alishikwa na maafisa polisi, aliyojiri hatuyajui. Angalia katika taarifa ISEME.
Mtoto huyu wa umri wa miaka 11 amewashangaza wengi si haba. Inadaiwa kuwa alivunja nyumba ya mzee mmoja mkazi wa Mtego eneo la Kikuyu. Mshukiwa baadaye aliiba kima cha shilingi 50,000 ambazo alitumia kujivinjari kwa raha za mtoto wa umri wake.
Matendo yake yaligunduliwa tu baada ya kijana huyu kuonekana na aina tofauti za viatu vya kisasa, sharubati ghali pamoja na mipira ya kabumbu. Sanaa ya mziki aonekana kuienzi, kwani kijana aliamua pia kujinunulia gitaa. Shilingi 20,000 pesa taslim zilipatikana ndani ya mkoba wake wa shule. Kijana alitiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka na kuweza kurudisha elfu hizo 50 kwa kusaidiwa na wazazi wake.
Na ukija maeneo kama lazima uweze kuchukua ukumbusho na piga picha angalau unaangalia mbuni. Inasemekana kwamba ukiangalia mbuni kama hawa, yule mweupe na rangi nyeusi ndio mwanamme, yule mwingine rangi ya jivu ndio mwanamke. Na mbuni hawa ni kwamba macho yao makubwa kushinda ubongo, na pia isitoshe ni kwamba akikupiga teke moja huyo anakuvunja mbavu zote. Ndio taarifa niliyopewa katika maeneo Mamba Village. Lakini kutafakari ni kwamba hawa wanafanana kama wanavyofanana binadamu, wakifanana wanajulikana kama mapacha wanapozaliwa na mzazi mmoja. Ulinjua alipiga ziara katika maeneo ya Naivasha kuzungumza na mapacha. Wajua siri moja ya mapacha ni kwamba mmoja akitaka soda mwingine atakunywa soda, akitaka mkate atakunywa mkate, lakini mmoja akioa hawezi mpa mwenzake mke wake kwa sababu watu wote wazaliwa pamoja. Mengi zaidi katika taarifa Winchi.
Kupimwa nikaambiwa nina watoto wawili. Lakini nikastuka kwanza, nikarudi nikaona, nikaongeleshwa na daktari nisistuke.
Elizabeth Lembakali aliye mama mwenye kujivunia pacha vifungua mimba zaidi ya miaka 22 iliyopita. Tulipatana naye katika makazi yake mjini Naivasha, akatusimulia ilivyo kwa pataye pacha.
Nilistuka kwa sababu nilishindwa watoto wawili sasa. Na iko kwa tumbo yangu wote, lakini nilishukuru Mungu juu sikuwa na matatizo yoyote. Niliwazaa tu vizuri safari moja, hakuna mwenye amechelewa.
Ijapo mumeo alifariki mapema mwakani kufuatia ajali ya barabarani, mama huyu na sababu ya kutabasamu, kwani ilivyo kwenye Biblia ni kwamba wana ni furaha kwa wazazi. Ni kitendawili ambacho wengi husema kwamba huendelezwa katika ukoo.
Tuna mila ya mapacha. Anti yangu alijifungua mara tatu. Ndugu ya baba yangu alijifungua wawili.
Naye akabarikiwa na wawili hawa ambao ni Penina na Pamela. Na ilivyo kwa kawaida katika malezi,
Alikuwa tudogo hivi. Nilikuwa nashika mwingine hivi na kaingine na hii mkono. Sasa nilikuwa napea kaingine matiti hivi na kaingine hivi. Lakini nikilala nalala na mgongo, ndio kila mmoja ajishikilie nimpe matiti na saidi yake. Mwingine akilia, mwingine analia, mwingine akikojoa, mwingine ni hivyo. Sasa nabadilisha kwa wakati mmoja.
hayo yalikuwa masaibu ya wakati huo. Changamoto kuu aliyoipata wakati wa malezi hayo,
Shida moja niliona, mmoja akigonjeka, mwingine pia anagonjeka. Hata wakiwa shuleni, mwingine akigonjeka kwa shule, mwingine anasikia pia ni mgonjwa.
kwa upande wao walisalia pasi na kufahamu kuwa walikuwa pacha na walifanana sana kama chada na pete.
Hatukuwahi jua kama tunafanana shule. Tulisikia tu watu wakisema tunafanana, tuna sauti sawa.
Kuna wakati nilijaribu kupiga picha, nikampiga yeye picha na mimi nikajipiga. Kujaribu kuangalia hiyo picha, naona kabisa she's like me, yani ananifanana kabisa, hakuna tofauti.
Nakumbuka tulikuwa tukiwekewa chakula tule pamoja. Wakati mwingi nilikuwa nasahau sahani yangu, naingisha mkono wangu kwa chakula chake.
Miongoni mwa jamii zilizo na pacha kama hawa, hautakosa kusikia waliochangwa na sura kufanana, na hivyo hizi ni mojawapo wa changamoto ambazo wengi hujipata kwazo, ikiwemo walimu ambao pia huchezwa chenga kwa hilo. Usishangae kuwa
Kusema kweli, baba yao alikuwa anawapenda wote, lakini kutofautisha ameshindwa.
Dada angeweza kutofautisha na sisi tukatake advantage of that fact.
Akiwa sasa mlevi ndio hatambui kabisa, lazima wote wawili wakuje wasimame mbele yake, anaambia hebu simameni. Oh, hata mara mingi anawauliza ni nani Pamela, nani Penina.
wao pia hawakukosa, na kwa leo hawakosi changamoto si haba kutokana na kufanana kwao. Changamoto lenyewe likigubika swala la kimapenzi.
Changamoto letu kubwa zaidi limekuwa la ambayo limesababishwa na kufanana ni kusumbuliwa na watu.
Mtu ananikatia mimi, alafu the other time, siku ingine akipatana na huyo anamkatia the same, ana take like alikuwa ni yeye.
Ukifikiria ni yule wa kwanza, kumbe ni dadake. Unaona? Sasa atashinda huyu mtu ana wazimu zake nini, lakini yeye atavutia kivyake.
Tumepitia a lot of challenges through that because some wana insist, wanasema ati no, we have to take both of you. Tukijua huyu mtu ameshajua we are two but ana ignore the fact, we quit. Yani tunakuwa hatuna haja naye kabisa kwa sababu hatukuwaipenda Hatungewahi penda yani kushare one person for sure. Hata kama we are twins, I don't believe anaweza tupenda sisi wawili equally. That is impossible.
Aha. Na hivyo kuibua swala la kuolewa na pacha. Na endapo mngaliolewa na pacha?
Endapo tungeolewa na twins, haingekuwa mbaya, ningefurahia kuliko tungeolewa na mtu mmoja.
Kuongea ukweli, mimi ningefurahia. Ni heri tuolewe na twins kuliko tuolewe na mwanaume mmoja.
Wakiniletea jamaa moja wakiwa wawili, mila zetu wa Maasai haturuhusu namna hiyo, ni makosa. Na sijawahi kusikia kwa mila zetu wa Maasai kitu kama hiyo, na siwezi kubali.
Niliambia Pamela hata ni heri tu announce tuseme we were twin brothers.
Mapacha mara nyingi ni wazuri sana ukiwa nao wakiwa watoto wadogo.
Kuna wengi wenyewe wanatamani mapacha, lakini ni baraka na ni furaha, lakini kazi lazima ujitolee.
Na mimi nikiwa venye niko naweza tamani sana Mungu anibariki na mapacha wasichana.
Hata nilikuwa natamani sana kupata mapacha lakini sikuwahi pata hata kamoja.
Haya basi, kwako mtazamaji mliopacha na mngali kufunga pingu za maisha. Kuna ombi hapa.
Kama tunaweza pata twins ambao wangependa kuwa our twins ladies, tuta appreciate really.
Pamela, Penina, Penina, Pamela.
Pamela.
Penina.
Nitafute. Tafuta kama Naivasha. Tuliingia pitapita mitaani ili kung'amua ilivyo rahisi au vigumu kuwatambua pacha.
Ukifika pale utaingia tu venye hiyo inaenda hivyo. Uta meet kuna main fulani inapanda hivi straight.
Hayo wamenichanganya. Kunichanganya wamenichanganya. Sasa nimeshindwa juu hata nashindwa nani ndiye nani.
Mimi siwezi nikachallenjiwa. Hakuna siku.
Na tukataka kujua kwa upande wao ikiwa angalipewa fursa ya kuwa wasichana pacha ingalivyokuwa.
Ni vigumu kuchukua wawili.
Unajua hata ukichukua moja huyu mwingine atakuja kuchanganya.
Kuoa wanawake wawili ma twins is better. Ikiwa huyu ni Penina, akishanipenda dadake already ashajua hata kama ni mapacha, unaona?
Sababu atakudanganya hawa watu wawili, watakuchezea karata nyingine mbaya sana.
Lakini si kwa nini unacheka?
Willy Dennis Njiru, makala ISEME, runinga ya Q, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.
Naam, swadakta kabisa, ikiwa nimeweza kumshika mamba ambaye ni mtoto. Inasemekana kwamba hao ndio mamba wale wachanga zaidi, maeneo ya 44. Ukija hapo unapata nafasi ya kuweza kukutana nao, angalau uweze kujivunia vile vitu vizuri ambavyo tuko navyo nchini Kenya, na ujue ni kwa nini watalii wanamiminika hapa nchini Kenya kuja kuweza kujivunia mamba kama hawa. Mengi utayapata baada ya muda usio mrefu. Kumbuka una fursa kuweza kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni QTV Kenya, ama katika Twitter ni QTV_Kenya. Naitwa Rashid Abdalla na mimi najivunia kuwa ndani ya Mamba Village. Na mnazidi kutazama makala ISEME katika sehemu yetu ya pili na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Hapa nilipo nipo Angola, lakini niko katika Mamba Village. Ni kwa sababu ya ziwa hili ambalo lina ramani ya jinsi bara la Afrika linavyokuwa. Ndio maana ukiangalia kule tuko Kenya, hapa tuko kwa Mrisho Jakaya Kikwete, na maanisha Tanzania. Na nikikukaribisha katika sehemu ya pili, kumbuka kwamba makala ISEME haiwezi kuendelea bila wewe kuweza kutuma taarifa yako, na ndio maana tumekuambia kwamba hivi sasa unaweza kwenda katika mitandao ya kijamii, ukaenda katika Twitter handle ambayo ni QTV_Kenya, ama uende katika ukurasa wetu wa Facebook QTV Kenya. Luko Wasike aliweza kutuma taarifa yake, ni mara yake ya kwanza tumeweza kumpokea, na mimi naamini kwamba kesho itakuwa ni taarifa yako. Maana pamoja, kama wanavyosema Waswahili, kidole kimoja huwa hakiwezi kuvunja chawa. Lakini utafakari ni kwamba David Sirengo alipiga ziara katikati mwa mji wa Nairobi, akamkuta kijana ambaye umri wake mchanga, lakini ameamua kwamba yeye atachukua neno kama ndio maisha yake, anahubiri tu. Je, ataweza? Angalia taarifa yake.
Kama uko na msamaha ndani yako utafanikiwa.
Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hadi sasa, ufalme wa Mungu unanyakuliwa na nguvu na wenye nguvu wanautega. Kuanzia siku ya Jumatatu hadi Ijumaa utamkosa kijana huyu mhubiri barubaru katika barabara ya Tom Mboya karibu na sanamu ya Tom Mboya, mchana akijaribu kuhubiri na kuwarai wananchi wamche Mwenyezi Mungu.
Lakini kama ni mtu wa kuhifadhi mabaya ndani ya moyo Lipisha kisasi. Hata hiyo mema unataka hautaipata.
Licha ya umri wake mdogo, kijana huyu amejitolea na kuhakikisha kwamba anafanya shughuli pevu ya kuweza kulieneza neno la Mungu, na pia amedai kwamba hayuko tayari kuweza kutafuta kazi maishani mwake.
Mungu akikuita ni jambo alikuwa amepaga kuanzia kuumbwa kwa ulimwengu na tena ukiwa katika tumbo ya mama yako. Kwa hivyo Mungu akikuita hanaga kurudi nyuma. Sasa anatakaga wewe ujicommit, ujitoe kwake, ufanye vile yeye anataka. Kwa hivyo mimi sina ati kazi ingine nitarudi nyuma kufanya. Hii ndio kazi yangu ambayo Mungu ameniitia.
Jambo ambalo lilitusukuma kuweza kumuuliza je, anayamudu maisha yake namna gani, na hivi ndivyo alivyosema.
Mungu akikuita ana provide.
Unatafuta kazi, unataka mke, unataka kuoa, unataka biashara ifanikiwe. Hiyo ndio mambo inahangaisha watu.
Baadhi ya masuala ambayo alikuwa anayakashifu ni jambo la Rais Obama wa Marekani kuweza kuhalalisha ndoa ya jinsia moja.
Ukiangalia kila kitu kuanzia mwanadamu aliumba kike na kiume, na hiyo ndio desturi alifanya, aliweka duniani ifuatwe. Kwa hivyo mwanaume hafai kuoa mwanaume mwenzake. Kwa hivyo hiyo ni kugeuza maumbile ya Bwana, kwa sababu Mungu aliweka mwanamke na mwanaume ndio waweze kuzaana.
Vile vile maoni ya baadhi ya wachungaji kutoka mitaa mbalimbali yalikuwa kama haya.
Imekatazwa katika Biblia na ni jambo ambao Mkristo halisi ambao anafuata Kristo na maadili ni kinyume cha Biblia na ni kinyume cha maandiko matakatifu.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni kinyume cha Mungu na mapenzi ya Mungu.
Naam, basi mtazamaji, kama vile ulivyomsikia mchungaji Martin Nderitu, licha ya umri wake mdogo ameizingatia kazi ya Mungu na kuahidi kwamba hataiacha miaka na mikaka. Haya ni makala ya ISEME ndani ya runinga ya Q, nikiwa katika jiji la Nairobi, barabara ya Tom Mboya. La kwangu jina ni Sirengo David aka Shokoloko Bangoshe.
Na mandhari unayopata hapa katika maeneo ya Mamba Village ni sawa na mandhari utayapata kama umeweza kutembea katika maeneo ya kaunti ya Kwale. Labda ingekuwa ni kule ningesema kwamba hapa nilipo nimekaa katika kisiwa cha Wasini, lakini la hasha, si Kwale, kumaanisha kwamba ni huu mkono tu wa ili ziwa Afrika ambao limeweza kugawanya, na ndio maana hapa watu wanakaa kuweza kujifurahisha, kukaa na kuweza kujiliwaza. Kuna wanawake wengi sana wanapenda kuweza kuweka najulikana kama lipstick, lakini najua wengi ni kuuliza kwa lugha ya Kiswahili zinaitwaje, labda wachache wanaweza kutuambia, na nitaka niweke zawadi kabla Ramadhani ishe. Kama wewe unajua lipstick inaitwaje kwa lugha ya Kiswahili, nitumie jawabu kwa 20505, ama kama wewe unajua kile kidogo ambacho kinawekewa chumvi ukaweka kwenye inaitwa salt shake inaitwaje kwa Kiswahili pia vile vile nitumie. Ama kama unajua canteen inaitwaje kwa lugha ya Kiswahili, nitumie jawabu kwa 20505. Nitakuwa na zawadi ya kipekee ya kusherehekea nawe wakati tukisherehekea siku ile ya Eid. Kumbuka kama ni mwanamke unatizama makala ISEME, inaweza kuwa Mungu amekupa kila kitu, amekupa umbile zuri, amekupa sura nzuri, lakini unakosa kitu kimoja tu, ambayo ni nambari yangu ya simu. Kitafakari yao na kupeleka moja kwa moja kwa taarifa ya ndugu yetu Oscar Kaikai ambaye anazungumza kuhusu mama ambaye ni mjane na watoto wake, maisha wamewapiga chenga, wameamua kwamba kuimba kutawasaidia kuweza kupigana vita na umaskini katika maisha yao.
Hebu tafakari mtu kuishi maisha ya upweke baada ya mwenzio kuaga dunia na kumwachia watoto. Mama Sifrosa Akinyi ni mama mjane ambaye alipoteza mzee miaka mingi zilizopita. Hii ilimpa mama huyu msukumo kuweza kutafuta mbinu mbadala ya kulea wanaye, kisha akajiingiza katika usanii wa kuimba nyimbo za Injili. Maisha ya mama huyu haijakuwa rahisi kutokana kufanya kazi ya kulea wanaye na kuwatafutia. Hali ngumu ya maisha na kulipia wanaye karo ni kati ya changamoto kuu anazopitia.
Maana katika ile hali ya ujane hakuna mwenye alitukaribia. Wazazi wangu walinikataa, mashemeji wakanikataa, jamii wote walinitoroka.
Msanii huyu ambaye huimba na wanaye watano anaendelea kuhubiri neno la Bwana katika eneo hili akieneza ujumbe wa amani. Sifrosa amekuwa akivumisha midundo ya Injili katika eneo hili la Pokot Magharibi.
Wanyama wa pori, samaki baharini, wote wanaye ni wewe.
Mwanzoni mama huyu alikiri kuwa alikuwa haamini sauti yake, lakini aliweza kuwapa mafunzo wanaye kisha wakaanza kuimba. Na kwenye mahojiano na ISEME hivi majuzi, mama huyu alisema ndoto yake ya kung'ara katika uimbaji sasa yaelekea kunawiri.
Sitabaki tu hapa Makutano ama Kitale, lakini nitakuwa mwimbaji ya mataifa. Nina mpango na maono ya kukuwa na studio yangu mimi mwenyewe, kufungua hata mahali pa music store yangu.
Msanii huyu anajulikana kwa nyimbo kama Terrify na Familia Iliyobarikiwa. Alifichua kuwa aliamua kuogelea katika bahari la muziki baada ya kuvutiwa na vibao vya waimbaji wakubwa kama Gloria Muliro na Rose Muhando. Sifrosa huimba kwa lugha za Kiswahili na Kiingereza kwa ufasaha mkubwa. Ni ubunifu wa hali ya juu na ustadi mkubwa wa kutunga vibao moto moto vya kushika mashabiki inafanya muziki wake kupewa kipaumbele kwenye vituo vya redio. Mwanaye mkubwa anaelezea juu ya maisha yao.
Everybody was against us, even my uncles, even my grandmothers, even the neighbors. Every time they could be mocking us, abusing us, telling us bad languages that even if you look at your life, you see just it's better you die. But because of every situation and everything that God was bringing in our family was just that we were intercessors.
Mama huyu anaamini kuwa muziki ni chombo ambacho kikitumika vyema kinaweza kuleta mabadiliko katika jamii ambayo inashikilia mila za jadi. Kutoka muji wa Kapenguria nikiripotia ISEME, jina langu ni Oscar Kakai.
Na unapokuja katika maeneo ya Mamba Village unaweza kutembea ukaangalia mbuni, ukaangalia mamba, lakini huwezi sahau kuweza kuangalia hawa kobe ambao kwa kobe ambaye nimeweza kumshika ana miaka 25. Nasemekana kwamba wanaweza kuishi zaidi ya miaka 100 na kuweza kuendelea. Wajua kobe ananifurahisha manake katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kama wewe haujafunga unaitwa kobe. Na sijajua siri yake ni ipi. Sijui ni kwa sababu huwa unajificha hapo ndani ama unakuwaje, lakini mengi zaidi utaweza kuyajua ukiwa unapiga ziara katika maeneo. Mpiga picha ananilazimisha kwamba huyo kobe nimshike nimnyanyue, lakini imesemekana kwamba ana kilo za kutosha. Haitawezekana, na kwa sababu nimefunga nitafanya ile siku nitakapofungua. Lakini Hassan Pojo alipiga ziara kuweza kukutana na mama kutoka jamii ya Wakamba ambao wana shida sana, wameweza kupigika chenga katika maisha na wameweza kuamua waje kwa pamoja angalau watafute riziki. Je, wanapataje riziki? Kitu gani wameweza kufanya kwamba ndio kitu cha kuweza kuwapa mkate wa kila siku? Mengi zaidi katika taarifa yetu ya mwisho kabisa ya makala ya ISEME.
Ama kweli wahenga walisema baada ya dhiki ni faraja. Kina mama hawa waonekana wakijichocha kwa mlo, kuogelea na baadaye kujimwagamwaga na kutoka kijasho chembamba kwa muziki. Huku hali ya maisha ikizidi kuwa tete, kina mama wa jamii ya Kikamba wamekuja na njia mbadala ya kujikimu na kujiendeleza katika maisha. Kikundi hicho kinachofahamika kama Mwitu Mukamba kimetimiza mwaka mmoja tangu kuanzishwa na kina wanachama zaidi ya 100.
Tulitaka sana kuwaunganisha kwa sababu tuliona wametapakaa na tukaona ni vizuri sana tuweze kuwaunganisha ili tuweze kuwa kwa pamoja, na ndio sababu tumeungana. Sisi tunasaidiana wakati wenzetu wanapatwa na shida kama matanga ama kama mtu ako na shida yoyote tunasaidiana na tunatoa pesa tu kidogo ya
Mwitu Mukamba ni muungano wa kina mama wa jamii ya Kikamba ambao husaidiana kwa kila jambo ikiwemo mambo ya matanga na mambo mengine ya kijamii.
kama mwenzetu maybe amefiliwa na mume ama mtoto ama mkwe wake, tunaweza kumsafirisha, tunampeleka nyumbani, tunakondisha magari, tunanunua jeneza, tunanunua manguo na vitu vile ambavyo vinatakikana. Na mwenzetu kama amefiliwa, tunaenda nyumbani, tunaweza kulia na yeye mpaka siku ile tutakaomsafirisha.
Wakiongea kwenye hafla yao ya kukamilisha mwaka tangu kuanzishwa kwa kikundi hicho, mwenyekiti Tabitha Mbuvi amewataka kina mama kujiunga na kikundi hicho kwa ajili ya manufaa yao maishani.
Hapa kuna mama wajane, Kuna wale wamebahatika wameolewa, kuna wale pia hawakubahatika kuolewa. Sote tuko pamoja ili tukaweze kuwaunganisha. Hayo ndio yetu kama wamama wa Kamba, na tunajiita Mwitu Mukamba Welfare Association. Kwa hivyo tunakaribisha mama yote ambaye yuko katika kaunti ya Mombasa aweze kuungana nasi.
Mbuvi amesisitiza kina mama kuchukua jukumu la kuangalia watoto wao wa kike, akitaja kwamba visa vya ubakaji vimeshamiri sana mitaani.
Tunahamasisha wakina mama wawe waangalifu sana katika kuangalia watoto wao sana, manake watoto wa kike wamekuwa wakibakwa sana. Kwa hivyo upande wa usalama huo tunaangalia kwa sababu tuweze kuhimiza wale wakina mama wawe waangalifu sana.
Muungano huo umewaleta pamoja kina mama jamii hiyo kutoka kila pembe ya kaunti ya Mombasa. Licha ya kusaidiana kujiinua kiuchumi, pia wanapania kuanzisha mradi wa magari ya kusafirisha maiti. Hata hivyo, wanasema kuwa wanawake wameachwa nyuma sana uongozini wakati uwezo wanao.
Sisi wamama tumekuwa tunabaki nyuma hata kisiasa, na tunataka kuinuana, tuweze kuinua mama wetu, tuwapeleke bunge, tuwapeleke women rep, na tuweze kusaidiana ili tukaweze kupata viongozi wa nguvu.
Aidha, mlezi wa kikundi hicho Bitina Angore amewahimiza kina mama kuwa mfano bora katika jamii kwa kutekeleza majukumu yao vilivyo majumbani. Bi Angore amesisitiza kwamba muungano huu ni wa maana sana kwa kina mama wote wa jamii hiyo kwa kuwa unawaleta pamoja.
Ningewaambia waungane. Muungano ni kitu kizuri sana. Umoja ni nguvu, kuna nini udhaifu. Kwa hivyo waungane na waje wale wanawake wa Kamba ambao wanajiita Mkamba, hata kama umeolewa wapi. Hapa kuna watu wameolewa mbalimbali sana, lakini we mradi tu ni mama wa Kikamba ama msichana wa Kikamba, unakuja hapa.
Nikiripotia QTV, mimi ni Hassan Pojo.
Na mwasemavyo Waswahili ni kwamba hakuna masika yasiyokuwa na mbu, yaani inamaanisha kwamba hakuna jambo ambalo litakuwa na mwanzo likose kuweza kuwa na mwisho. Tumepiga ziara katika maeneo ya Mamba Village, tumeweza kukuangazia maeneo tofauti tofauti. Kinachosalia ni wewe upige ziara uje huku, lakini kumbuka una jukumu moja la kuweza kuwakilisha ama la kuweza kulifanya katika kipindi cha ISEME ni kuweza kutuma taarifa yako. Nenda katika mitandao yetu, labda ni ukurasa ule wa Facebook, tafuta QTV Kenya, ama kama ni mtu ambaye unapenda kutweet, ni mtu uko kwenye Twitter, unakwenda katika QTV_Kenya. Tuma taarifa yako, tutaweza kuheshimu maoni yako na taarifa yako itaangaziwa juma lijalo papa katika makala ya ISEME. Lakini katika siku ya leo hakuna la ziada. Nafahamika kama Rashid Abdalla, kama nilivyosema hapo awali, sana mabinti, unaweza kuwa na kila kitu Mungu amekupa, una shepu nzuri, una elimu na nini, lakini huwezi kuwa na ufanisi maishani. Kuna kitu kitakuwa kinakunyima raha, nitakiondoa ukiwa nambari yangu ya simu. Zaidi niweke mapema moyoni, nafahamika kama Rashid Abdalla.